Zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi la muhimu sana. Na mwaka huu 2022 sensa ya watu na makazi ni sensa ya awamu ya sita. Ikiwa sensa ya awamu ya kwanza ilifanyika mwaka 1967 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na sensa ya awamu ya mwisho imefanyika mwaka 2012. Zoezi hili hufanyika likiratibiwa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa ikishirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya sheria ya takwimu sura namba 351 kifungu cha 6a. Kwa hiyo ndugu zangu wana Namtumbo, zoezi hili ni muhimu na linazingatia utaratibu wa kuchukua taarifa za watu au kuhesabu watu kwa kufuata utaratibu wa kuhesabu watu mahali walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa. Ndugu zangu wana Namtumbo, zoezi hili ni muhimu sana na hakikisheni kwa hali na mali mnashiriki, kwa sababu huisaidia serikali katika uandaji wa bajeti, inasaidia serikali katika mgawanyo wa rasilimali za nchi kwa maendeleo ya wananchi, maendeleo yetu sisi wana Namtumbo. Huisaidia serikali katika kutambua ongezeko la idadi ya watu na hali zao. Huisaidia serikali katika mgawanyo wa mitaa, mgawanyo wa majimbo, ikiwa sambamba na uundaji au katika uandaaji wa anwani za makazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Namtumbo, ni muhimu sana, na pia husaidia serikali katika uundaji wa sera na mipango ya maendeleo. Kwa umuhimu huo wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi, serikali kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru inatusisitiza tujitokeze kuhesabiwa, tutoe taarifa zetu kwa usahihi kwa makarani wa sensa kulingana na maswali tutakayokuwa tunauliza. Pia wakuu wa kaya, baba, mama, mjomba, shangazi, hakikisha unatambua taarifa za wageni waliolala katika kaya yako usiku wa kuamkia siku ya sensa, ili pindi karani akifika wa sensa katika kaya ile apate taarifa hizo. Wale wakuu wa kaya mtakaolazimika kusafiri siku hiyo ya sensa, hakikisha nyumbani anabaki mtu mzima atakayetoa taarifa kwa karani wa sensa pindi atakapofika kwenye kaya yako akiwa ameambatana na viongozi kutoka serikali za mitaa. Sambamba na hilo, wale ndugu zangu mtakaokuwa mnalazimika kusafiri siku hiyo ya sensa, basi kuna utaratibu maalum serikali ishauandaa mahali tutakapokuwa tunaanzia safari zetu au mahali tutakapokuwa tunaishia safari zetu. Hivyo tuhakikishe tunatoa ushirikiano kuhakikisha tunashiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Kuna wale ndugu zangu wengine wanaofanya shughuli za kuhamahama, mfano wawindaji, watafuta madini na wavuvi. Hakikisheni mnarudi katika kaya zenu. Hakikisheni mnarudi katika kaya zenu, katika kambi zenu, ili mshiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Namtumbo, jambo hilo ni la msingi sana, hakikisheni mnasisitizana. Viongozi, endeleeni kutoa elimu kwa wanajamii, endeleeni kutoa elimu kwa wananamtumbo kuhakikisha mpaka itakapofika siku ya zoezi hili la sensa ya watu na makazi Agosti 23 mwaka 2022, basi watu wote washiriki na kila mtu mmoja ahesabiwe mara moja.